Inabidi uombe tena wanachama chako. Naomba wale ambao hawajalipa ada mwezi 6 wafululizo waende kwenye tawi zao tena uombe wanachama ili wawe kwenye kikao ya Jumapili, kwa sababu hapa tunayoongea inaweza kuleta mfumo ya mabadiliko, alafu ukikosa ile nafasi ya kuongea baada ya maamuzi kutokea, alafu ukienda kwenye vyombo vya habari kesho yake kuongea, ni itakuwa ushachelewa. Kwa haya machache, mimi naomba tutulieni na tuende kwenye vikao yetu ambayo itakuwa ni Jumapili saa 3 hapa Jangwani, na utaratibu za kukuwa na umbali na kadhalika, na ulinzi pia itakuwepo ili watu waweze kuona amani. Hata ukikuwa unapinga jambo, haki yako kuja kwenye ile kikao, maana uko mwanachama hai. So wale ambao hawajalipa ada yao naomba ulipe. Wale ambao miaka mwezi 6 wamekufa kama wanachama, wajalipa ada kwa mwezi 6, itabidi waje uombe kwenye tawi yako upate kadi yako mpya. Tufanye hivyo na tuje kwenye vikao yetu na tuamulie njia bora kwa ajili ya maslahi ya Yanga, sio kwa ajili ya maslahi ya mtu. Tusiweke chuki zetu binafsi, upendo yetu ya binafsi ndani ya Yanga. Tuweke Yanga kwanza mbele, alafu tuweke maendeleo yake.